Kutokana na ongezeko la utoro mkoani humo, mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa anaonekana kukerwa na kutoa agizo kukamatwa kwa wazazi na walezi wa wanafunzi ambao hawajaripoti shuleni.
Haiwezekani. Mkoa tuna watoto 17,000 hawajaenda shule. Nyie kamji tu kana Nyamba kanastahili kuwa kamji. Mji gani usio na watoto wanaenda kwenda shule? Tandahimba tu watoto 4,000 sijui na mia ngapi hawajaenda shule. Haiwezekani. We have to find the solutions. Hatuwezi kuendekeza utoro wa namna hii. Inakera. Ndio maana nataka wazazi wote wakamatwe watoto ambao watakuwa hawajaripoti mpaka Jumatatu.
Katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa akaiagiza halmashauri ya mji Nanyamba kutumia kiasi cha shilingi milioni 200 walizokusanya kwa ajili ya wakulima kwa ajili ya ujenzi wa bweni katika shule za sekondari.
Pesa ya mfuko wa elimu mnayo, chukueni hiyo milioni 200 katengeneze hosteli, mwainishe kulingana na location na shule huko ziliko, ili kuondoa hilo tatizo la umbali na watoto watoro. Jengeni hosteli kwenye baadhi ya hizo shule.
Awali, kaimu mkurugenzi halmashauri ya mji Nanyamba Geoffrey Martin akaeleza hali ya utoro katika halmashauri hiyo.
Walioripoti hadi sasa ni 547 na wasioripoti ni 114.
Nikiripoti kutoka Mtwara, Mariam Maregesi, EATV,